Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ambaye pia amehudhuria kwenye shughuli hii ya Ongea na Mama ni Gigy Money, Gigi Mapesa, mtu ambaye ana fedha zake mjini lakini ni msanii wa Bongo Flava. Gigi, mambo vipi?
Hizo fedha zangu mjini sasa ndo uongo.
Si Gigi Money, Gigi Mapesa.
Sio fedha zangu bado sijazipata, labda nazitafuta mjini, ila hizo fedha zangu mjini sina.
Gigi, umechelewa sana kwenye show, ulikuwa wapi mama?
Wasanii wakubwa hawaigi.
Wasanii wakubwa hawai. Sawa, Gigi, wewe ni moja kati ya mtu ambaye umekuja kwenye shughuli hii, lakini pia mtu muhusika mkubwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Labda na lipi ambalo unaweza kuongea na slogan ya sasa hivi watu wanaozungumza ni ongea na mama. Lipi ambalo unaweza kuzungumza na mama ukiwa kama msanii?
Nina furaha, nashukuru pia kuchaguliwa kama mmoja wa performers. Kama ni mama ndo ametoa hela basi lake nimepata, na nashukuru sana, nachangia mchango mkubwa sana kwetu wasanii pia. So ni kitu cha tofauti, rahisi wa nchi kutaka wasanii wa perform kwa ajili ya wananchi wake. Unajua watu hawalipi, wanaperformiwa bure na sisi. So yeah.
Umezungumza swala la fedha hapo. Ina maana kile ambacho mama ametarajia kifika kwa wasanii kwako kimefika.
Actually yeah, na wakaso kwangu kila mtu. Kila mtu.
Sawa, tulitarajia kuona ngoma kutoka kwako Gigi, na umeonekana kuwa kimya, japokuwa kuna ngoma ambayo umeiachia, umeonekana kutokwenda. Usifanyie hivyo bwana. Usifanyie hivyo.
Okay, sikiliza. Umesema wewe nyimbo yangu haijaenda, wewe ndo unaona hivyo, ila mimi nilipotoka I'm there. Hiyo sio nimelipwa na kwenda kwa nyimbo kwa viewers, kusikudanganye mtu ndo bei yake inaenda kwa viewers bro. Mimi nalipwa hela nyingi. Period. Na unaongelea okay, but you don't know nimetoa hata njoo.
Alafu pia tunaona kuna wasanii wakiachia ngoma zinakwenda mpaka trend namba 2, mamilioni ya viewers, tofauti na wewe.
Mimi nikijaza namba 100 mwenzo kwangu jambo langu limeenda nilivyolipanga. Wewe ndo unataabika na namba 1.
Lakini hatuoni kama
You can be number 1. It's not everybody is number 1, number 2. I'm number 40. So what?
kuna watu wana screenshot zile namba 1 na nini, hatujaona.
Inanihusu nini?
Tunataka tuone na kwako kwa upande wako.
Wewe usioya. Au yani unikeri, unajua maswali yako. Najua unajaribu kunifanya nikasirike. Ila nikwambie kitu. Jua tu kwamba huwezi kuwa mtu mwingine na naishi kwenye lane yangu. Mimi napiga hela nyingi kuliko wanaojibrand na namba 1. So I'm okay. I think it's money. We look for money, bro.
Gigi sasa hivi ni brand ambassador ambaye unatangaza kuhusiana na mikanda na vitu kwa upande wa wanawake. Dili lile ulisaini kwa shilingi ngapi?
Nimesaini dili la milioni 15 kwa miezi 3.
Kuna watu wanasaini madili na wengine wanataja milioni 100, milioni 50. Hiyo wana
Sasa nieleweni, nimepita nikikudanganya inanisaidia nini? Ndio kwanza najinyima hela. Nadanganya nina hela, watu wanaona milioni 100 nimelipwa, kumbe nina njaa. Bro, 15 milioni na sina shaba, ishaisha yote. Na kazi ya kuposti tu box vya nachalo. Yaani hela nishakula. Ila nawajibika, nawajibika tu, nimebaki kuwajibika, navaa vibox, navaa vitako feki, mambo yaende, lakini hela haitoshelezagi.
Hela ambayo ulipewa. Sawa. Gigi, msanii gani ambaye unatamani kuja kufanya naye collab, ukiachana na wasanii wa kike kwa upande wa kiume?
Hamna.
Collab kwa msanii wa kiume hamna?
Hamna.
Diamond Platnumz utaona kufanya naye collab?
Nishamuomba ikashindikana, ya.
Akakataa. Kwa hiyo Diamond amekukataa. Harmonize.
Hajakataa, ana management na ni msanii mkubwa. Yaani wewe kwamba ukaimbe tu na Diamond, wewe nani? Wewe mbona kama unakichaa maswali yako na muda?
Harmonize.
Yaani sihitaji pia.
Hutaki kufanya Harmonize ngoma na Harmonize?
Wewe unamwona mkubwa, mimi namuona msanii mwenzangu. Ndio hicho. Yaani shida yako wewe una watu wako. Mimi wewe sio shabiki yangu bro. Wewe dada, mimi sio shabiki yangu na najua. Kwa hapo unajaribu kunipambanisha watu wako.
Mimi ni shabiki yako Gigi.
Haito nisaidie pia, asante, lakini jaribu kunipa maswali yatakayonijenga mimi, sio kunijengea brand za watu wengine. Kwamba wao ni wakubwa sana, nikiimba nao nalipwa show milioni 100. Please, I'm sorry.
So far tutegemee kazi gani kutoka kwa Gigi Money kabla mwaka
Nyingi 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 nyingi. Si ndo ninatoa, nimetoa mwezi mmoja video 2. Haijawahi kutokea, mimi natoaga video moja mwaka.
Nani mwandishi wako sasa hivi wa ngoma zako?
Gigi Money, Gigi Mahela, niko hapa. Nashirikiana tu na waandishi wengine, lakini mimi ndo naandikaga nyimbo zangu zote. Tena ichukuliwe jamani, siandikiwi nyimbo kama wanavyochukulia.
Sasa hivi unaandika mwingine.
Yeah.
Watu wajue kwamba Gigi anaandika mwenyewe ngoma zake.
Na mimi ni msanii. Yaani wewe ukiniambia sijui kuimba inichanganye kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya show. So hayo ni comments tu kama Insta. Yaani hainizuii mimi kwenda. So I'm doing what I have to do.
So far Gigy Money umependeza leo, kuanzia juu mpaka chini umetumia shilingi ngapi?
Kama mic yako ilivyotumia na rangi yake ndo nimefanana nayo.
Leo amekuvalisha nani Gigy?
Anaitwa Lakel Stylish. Ndio ananipelekaga show nyingi. Mimi na madansa wangu wote. Utaona show. Ngoja nikifanya show mtaniuliza mengine. Sasa hivi sijafanya kazi, mnanipa kazi ya kuwajibu vitu ambavyo sijui hata naongea nini.
So far watu wengi walikuwa wakisikia leaders wanamkumbuka Ruge Mutahaba. Wewe kama Ruge ana mchango gani kwako?
Amenibadilishia maisha, amenifanya nimeijua hela, amenitoa kuwa Gigy Money wa Insta kuwa Gigy Money wa hela. Amenikuza psychologically, biologically. Ndio maana leo nakumbuka nilipata muda wa kuongea na bosi mmoja jana. Niliongea na mabosi kwa natania kesho navaa rangi za Clouds kuanzia nywele. And they thought I'm joking. Mi Clouds imenitoa sehemu moja kwenda nyingine. Haijalishi nina ukaribu na WCB, na ukaribu na EFM, na ukaribu na labda Mega FM Arusha, lakini end of the day I know where I come from and I'm always on my lane. Siwezi kugombana na media, sahau. I'm humble.
Mara mwisho kuperform hapa Leaders ilikuwa ni lini?
Wewe unakumbuka mara mwisho Mheshimiwa Makonda akaachia mkoa lini? Kulifungwa. Kulifungwa hapa. Kwa hiyo memory card yangu imeformat, sikumbuki.
Serikali sasa hivi imeonekana kusupport sana wasanii, na Gigy ni moja kati ya msanii ambaye alishapitiaga majanga ya kufungiwa na kukaa bila kufanya kazi yote ya muziki. Gigy, lolote ambalo unaweza kumwambia mama ambaye sasa hivi anaonekana kumsupport sana wasanii na anatamani mpate haki zenu?
Mimi siwezi kuongea na mama direct kama sijaongea na BASATA na wazazi wangu wa kumfikia mama. Naongea sinaga noma, ndio hicho msichojua.
Gigy, mara ya kwanza unapokea simu ya kuja kuperform kwenye show ya serikali ambayo mhusika mkuu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini mama akihusika ndani yake. What do you feel kwa upande wako?
Si ndio maana nilifungiwa ngafunguliwa. Nafikiri msanii nimerudi.
Unajisikiaje kwa mara ya kwanza? Serikali inakuamini tena?
Nasikia raha. Yaani kuna hali hujua hata unajisikia, yaani sijui navyojisikia ila ni raha tu.
Unasikia burudani? Sawa, rafiki yako Amber Lulu ameweza kununua gari na moja kati ya mtu ambaye alitupa madongo alikuwa ni Official Nai. Kwa upande wako una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwanza kwa rafiki yako kununua?
Rudia swali lako.
Rafiki yako Amber Lulu ameweza kununua gari na maneno yakawa mengi sana, watu wengine wanasema ni used gari ambayo limechoka, na moja kati ya dongo limetoka kwa Official Nai akimlenga moja kwa moja Amber Lulu. Wewe kama rafiki wa Amber Lulu una lipi ambalo unaweza kuzungumza?
Amemlengaje?
Amesema una posti magari ya used na nini, kigari chenyewe kibaya kibaya.
Haya, hapo hapo. Baba kanataka nikutukane.
Wao usitukane.
Ah, sikiza. Hapo hapo. Nai kampiga dongo Amba. Amba kanunua gari. Mimi inanihusu nini?
Wewe si rafiki. Lolote ambalo unaweza kushare kwa Amba kwa hatua aliyopiga.
Unajua mimi sipendi kuongelea watu.
Ah no, tunajua Amba ni rafiki yako.
Nalipa ada mwezi, mwanangu anasoma shule, ada yake kubwa. Kwa kukaa kuongelea mtu kwanza amenunua gari mimi sijabadilisha.
Okay.
Siwezi.
Tutarajie
Kizuri hata angenunua bovu used. Wewe una gari wewe dada?
Ah, mimi sina.
Sasa unafikiri mbuzi au unakula majani na unakunya karanga?
Na boda boda.
Kwa kama kanunua gari ni lake bro. Tukutane Shell.
Sio kwa wale ambao wanadis kwamba gari ni bovu, unawaambiaje Gigy?
Wawe na ya kwao. Pigeni picha kwa yenu mazima. Mimi sijui kama analo hana, hayanihusu. Ila sio issue zangu.
Gigy, tunaona watu wanaachia album, Harmonize ameachia album, Alikiba ameachia album.
Watu mimi wa nini wewe dada, mbona unaomba mambo ya kipumbavu? Watu watu. Kweli.
No, tutarajie album kutoka kwako.
Wewe usitarajie chochote, tarajia maisha yako tu, Mungu akupe pumzi ya bure uendelee kuishi uniongelee.
Albamu yako ipi?
Hai kuhusu albamu unanishutia video, wewe unanikera.
Ipi?
Hamna kitu kama hicho.
So tutaona ngoma baada ya ngoma tu.
Ni video baada ya video.
Una management ya
Siwezi kuwa Diamond, siwezi kuwa Harmonize, siwezi kuwa Ruby, siwezi kuwa mtoto namtaka ni